Kama mkutano kama huu, kama kweli nyinyi waheshimiwa mmekuja kutaka kutengeneza wana Somanga, wakulima wa Somanga pamoja na wafugaji, tunasema Falala na Masunga hatuwataki. Tunaanzia na wao kwanza. Kama mkiamua kusema tuwaache hao, basi maana yake nyinyi ndio mnaleta migogoro, ili mradi sisi wakulima na wafugaji tugombane. Kwa nini watu wawili wanatuchanganya sisi Somanga mzima? Na wanasema kwamba wakati wote wataua watu, waondoke. Tumezoea kutembea usiku. Serikali ya kwao. Na kweli ukiangalia kiundani utakuta makesi mengi yanajitokeza, lakini yanaishia polisi. Kwa sababu kuna polisi pale wana ng'ombe wao. Wana wa akina Fala hao, akina Nyembo hao. Ukipeleka pale polisi kesi la ng'ombe, basi mmoja wapo, hey, hey, weka hapa, wewe nani, wewe nani? Usikilize mkulima. Kwa nini tusikilize wakati sisi wakulima? Na polisi anao haki wa uhalali wa kumaliza kesi la ng'ombe, wa kumaliza kesi na wakati si hakimu. Lakini yeye kila siku kenda nenda ukenda kule polisi kila siku akina Falala akina nani wanakwenda, lakini ulienda sasa hivi uliza bwana, nataka faili la ng'ombe, soma faili la wachungaji migogoro, ukuta hata mmoja. Wakichukua 100,000 wakiweka mfukoni, unaondoka. Juzi juzi mwezi uliopita Mheshimiwa Ntupa alikwenda ng'ombe shambani kwake. Walipokwenda ng'ombe shambani kwake, matokeo yake jamani, uwezo kwa kamata aliweza jamaa ng'ombe ondokeni. Matokeo yake hicho kifanya Msukuma mmoja katoka pale kenda akajichukua akajikwangua kwa mwenyewe pale, kutoka pale akakimbilia polisi. Anasema bwana, mimi nimepigwa bwana. Kweli polisi alipofika pale hakumwangalia mkulima, kamwangalia mfugaji. Bwana njata, bwana tunataka 500,000 bwana. Polisi anamwambia mkulima atoe 500,000 wakati kishaliwa ng'ombe wake, kishaliwa mimea yake. Sasa.
Wale ambao watoto wao ndio wanawapa mifugo. Wazazi wana elimu ya kuwafundisha watoto wao wakati wanachukua mifugo kupeleka machungani. Kuna siku naenda kumtembelea mjomba wangu, nikakuta anafukuza ng'ombe. We mtoto, toa ng'ombe. Mtoto tangu kasimama na fimbo na nai anamwangalia tu. Toa ng'ombe, ng'ombe wanaingia shambani wanakula. Sehemu ya pili kuna shamba tena la mjomba wangu, kuna mtoto wa makamo anamwambia toa ng'ombe, na huko atoa ng'ombe. Baada ya kuniona mimi, yule mwenyekiti wa zamani yule, mtu na dada yake wapo, wakakimbizana tena, sio kuchukua ng'ombe. Nawaambia toeni, chukueni ng'ombe, mbona mnakimbia nyinyi? Chukueni ng'ombe, mjomba anakuambia tangu saa hizo hiyo mzee nzima yule bibi. Wale watoto wakakimbia mbio. Baada ya kukimbia mbio, jioni mjomba yule anapigiwa simu na katibu wa kitongoji, bwana we, huko kuna mtoto wa Kisukuma mmempiga. Mmempiga eh? Hatujampiga. Imekuwaje? Umeingiza shambani na umelisha, na mimi simu yangu salio haina. Kwa maana hiyo njooni we mwenyekiti, katibu. Naona bwana, katibu kwa siku ile hakuja, siku ya pili hakuja, siku ya pili ya tatu yake yule mtoto wa makamu wa mjomba wa ndugu yake akaletewa barua kutoka kituo cha polisi, anaitwa. Kuitwa kwake kule ikaelekeza kwamba emempiga mtoto wa mfugaji. Naona bwana, wewe mfugaji mimi simfahamu. Naona bwana, akampiga. Katika kumpiga inabidi yule akakataa. Akaambiwa hapana, wewe umempiga. Maelezo yako wewe na maelezo ya daktari inakuwaje? Kumbe yule Masunga baada ya taarifa ile pale yule mtoto kaenda kumwambia baba yake, yule akapiga simu polisi, akamwambia basi njoo huku. Akaenda kule akaandikwa barua, akaondoka hospitali. Mtoto yule pale pa yule mzee pana kisima. Yule aliwachukua tu saa 12, saa 3 akarudisha. Tangu kutwa nzima ile pale yule mtoto ana nguo pale anafua, alipokwisha kufua anaenda. Inashangaza huyu mtoto alienda kupigwa saa ngapi? Inashangaza huyu mtoto alipigwa saa ngapi? Sasa kwa maana hiyo wafugaji wana mitego. Wataingia shamba, alafu wale ng'ombe wale, wewe toa ng'ombe, anakuachia ng'ombe, anaondoka baki anaenda kusema. Akisema mbinu atumie baba yake, anapiga polisi. Kuna polisi kule sijui wanaongea nao. Kule anaambia je, chukue karatasi. Karatasi kule anaondoka hospitali. Inaona sijui kama kuna waganga wao sijui kule. Wanaona bana. Kwa hiyo kule tayari wewe unasukia barua tu unaletwa. Sasa sisi wakulima ambao ni waasisi, ambao hiyo mliambiwa kwamba kuna mikorosho, kuna miembe. Baba yangu mimi ndo kaacha mikorosho hiyo. Naona bana. Kwa hiyo nitaiogopa hata kwenda kuifagilia na sasa.